Rose Matembe, uliza swali lako tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisimama hapa mbele ya bunge lako tukufu kuulizia mradi wa maji Kintinku Lusilile ambao umechukua muda mrefu sana kukamilika, lakini bila ya mafanikio yoyote. Ningependa kupata commitment ya serikali. Ni lini mradi wa maji Kintinku Lusilile utakamilika? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri mwenyewe.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze naibu wangu kwa namna anavyojibu maswali vizuri. Hongera sana Mheshimiwa. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, nimefanya ziara katika mradi ule wa Kuntiku Lusulile. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa juu ya deni la mkandarasi, alikuwa akidai kama milioni 700. Wizara tumekwishamlipa milioni 700 zile mkandarasi yule. Mkakati wetu ni kuhakikisha mradi ule unakamilika kwa wakati na wananchi wale wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Sasa Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu mbunge wa Nyang'hwale atamalizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la niongeza. Mheshimiwa Spika, wewe utakuwa shahidi. Hiki ni kipindi changu cha tatu katika bunge lako tukufu. Na siku zote tatizo kubwa kwenye Wizara ya Maji imekuwa ni vitu viwili. Mosi, miradi kuto kukamilika kwa wakati au ikikamilika haitoi maji. Na hii wizara tangu 2016 imekuwa ikitengewa pesa nyingi, lakini ufanisi na ubora na kile kinachokusudiwa wananchi wapate maji safi na salama hakipo. Swali langu, je, mpo tayari serikali kufanya ukaguzi maalum nini chanzo cha miradi kukamilika maji hayatoki, au ni nini kinachosababisha miradi ichukue muda mrefu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nikushukuru. Nikiri moja ya changamoto kubwa sana ya miradi yetu ya maji ilikuwa moja ni usimamizi, lakini bunge lako tukufu limeona hili na ndio maana tukaanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, lakini kuhakikisha wahandisi wote wa maji waliokuwa chini ya halmashauri kuja chini ya wizara yetu ya maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumeshaainisha miradi zaidi ya 177 na RUWASA imeshaanza kuitatua miradi hiyo zaidi ya 85. Kubwa ambalo nataka niwaelekeze wahandisi wa maji pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji. Tutashirikiana ipasavyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimeipenda hii. Na inamkumbusha Mheshimiwa Mwigulu. Umemsikia Mheshimiwa Waziri anasema vipo vya kuchezea, usichezee Simba.